Mheshimiwa Mwenyekiti, umezungumzia swala la msingi la mchakato wa katiba. Mchakato wa katiba ulifika mahali pazuri sana. Napenda nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa awamu ya 4, Mheshimiwa Dr. Shein, Rais wa Zanzibar, na kwa hapa makamu, nimuite je makamu wa mchakato wa katiba, Mama Samia, na mwenyekiti wake Mzee Sitta, kwa jinsi walivyofanya kazi kubwa katika mchakato huu. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Jaji Warioba pamoja na tume yake ilivyotoa mchango mkubwa na inavyoendelea kutoa mchango mkubwa. Kazi imefanyika kubwa. Tumefikia mahali pazuri sana. Nataka nikueleze Mheshimiwa Kikwete, umenirahisishia mimi kazi. Umeifikisha hapo ilipo, mimi nitaendelea hapo ulipofikia kusudi nipamalizie. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume, kwa haya uliyoyazungumza kwamba kwa vile muda ilikuwa ni vigumu kuwabebesha Wanyamwezi mizigo miwili kwa wakati mmoja, na kwa hapa Mnyamwezi maana yake alikuwa ni Kikwete, na mimi nakubaliana na wewe kweli ni Mnyamwezi. Haya mengine yatakapofikishwa serikalini tutayafanyia kazi, na wakati tutakapokuwa tunafanyia kazi inawezekana yakajitokeza mengine ambayo yanaweza kuwa added katika huo mchakato. Katiba ni ya Watanzania, ni kwa faida ya Watanzania. Lengo letu ni kuipeleka Tanzania mahali pazuri. Hiyo ndiyo ahadi yangu Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu viongozi, kwamba kazi nzuri imefanyika sana, na ninawashangaa sana saa nyingine watu wanapozungumza mambo mengine ukiyafikiria ni ya ovyo, sema fulani ashtakiwe. Sasa mbona na mimi nilikuwemo, mbona hawajasema mimi nishtakiwe? Lakini hizo ndizo changamoto za uongozi. Katika uongozi mabaya yote ni yako, na mimi nimeyashuhudia nilivyoingia tu humu nikasema kama ndiyo hii kazi, nafikiri ni vizuri unakaa miaka 5 halafu unaondoka kabisa moja kwa moja. Uongozi ni msalaba, na ndiyo maana saa nyingine inahitaji nguvu ya Mwenyezi Mungu katika kufanya kazi kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Na ndiyo maana ndugu zangu, siku zote nimekuwa nikiwaomba mtuombee, na mimi mniombee kabisa, msichoke, ili haya malengo mazuri kwa ajili ya taifa hili tuyafikishe kadiri ya matumaini ya